Jishusha tu, tufanye tu makubaliano, kwa sababu ameshakuja, haina budi. Yaani swala la kukaa chini tuelewane na mwenzangu kama atakuwa tayari.
Sio sahihi na sio vizuri, maana ulishampenda mmoja, kwa nini uongeze mwingine tena?
Ni magumu kwa sababu sidhani kama mwanaume anaweza akasimama kwenye usawa sana. Lazima tu ataelemea upande mmoja, atapenda sana upande mmoja.
Kwa nachoweza kukisema ni kwamba sheria yetu ya ndoa namba 5 ya mwaka 1971 imezungumza aina mbalimbali za ndoa ikiwemo ndoa ya mke mmoja, ndoa ya mke zaidi ya mmoja, lakini vile vile imeenda mbali zaidi kuelezea kwamba kuna ndoa ya kidini, ndoa ya kiserikali na ile ndoa ya kimila. Sasa tumeona
Mitala ni mtu kuwa na mke zaidi ya mmoja. Mfumo huu umezoeleka na kuwa na mafanikio zaidi kuliko ule wa mke kuwa na waume wengi. Bete TV tumezungumza na baadhi ya wananchi ambao wengi wao wameeleza namna wanavyolipokea na kutoa ushauri huo.
Kunatokana na taarifa. Kama akinitaarifia, wenzetu Islamu huwa wanataarifiana, nataka niongeze mwenzako, natumaini anataka jibu kutoka kwangu. Kama sijalizia siwezi kukubali, lakini hii ya kuja ghafla, kwa kweli hapa kinakuja kipengele tena, maumivu. Kuna kugombana. Ushauri wangu kama mimi mwanamke, kujishusha tu, tufanye tu makubaliano, kwa sababu ameshakuja, haina budi. Yaani swala la kukaa chini tuelewane na mwenzangu kama atakuwa tayari.
Maisha ya kuishi kwenye ndoa za mitala ni magumu kwa sababu sidhani kama mwanaume anaweza akasimama kwenye usawa sana. Lazima tu ataelemea upande mmoja, atapenda sana upande mmoja. Cha kuwashauri kama tu wameshaingia inabidi tu wawe wavumilivu hivyo na wawe watulivu.
Kwa kweli kuishi kwenye ndoa za mitala ni changamoto sana. Kama mimi huwa sipendezewi, zinaleta shida. Kwanza zinaweza kampelekea mama akose jinsi ya kuishi vizuri na watoto, hata watoto huwa wananyanyasika. Maana mitala